Na mama wakiwa tunaondoka hapa wakati bado mjamzito, unaanza uchungu, unaondoka hapa kwa mguu mpaka kufika pala Makete kwa ajili ya kuja kujifungua. Njiani tunapata changamoto moto nyingi, wengine wanajifungulia njiani, watoto wanakufa.
Tulikuwa tunapata shida sana sana upande wa barabara, kwa maana wananchi tulikuwa tunafika muda wakati mwingine tunafuatilia hata dawa Makete kwa kutumia miguu.
Hao ni baadhi ya wananchi wa kijiji cha Ivilikinge kilichopo kata Isaplano wilayani Makete mkoani Njombe, wakieleza furaha yao ya kushuhudia vifaa tiba vikikabidhiwa rasmi kuanza kuhudumia wananchi baada ya benki ya NMB kanda ya Nyanda za Juu Kusini kutoa vifaa hivyo kupitia 1% kila mwaka ya faida inayopatikana kurudisha kwa jamii.
Msaada huu tunaukabidhi leo kwa zahanati ya Ivilikinge. Ni vitanda vya kujifungulia viwili, lakini vitanda vya uchunguzi au kwa lugha ya Kiingereza tunasema examination bed viwili. Pia katika zahanati hii tulishatoa mabati 200 wakati wa ujenzi mwaka juzi.
Niipongeze sana benki ya NMB. Mimi kama balozi wa benki ya NMB nafarijika kuona benki ya NMB inaenda kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Akisoma taarifa kuhusu ujenzi wa zahanati ya Ivilikinge katika hafla ya makabidhiano ya vifaa tiba iliyohudhuriwa na mgeni rasmi Waziri wa Maliasili na Utalii Daktari Balozi Pindi Chana ambaye pia ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Njombe. Kwa upande wake mganga mfawidhi wa zahanati hii Hassan Yusufu akaeleza.
Ya wananchi yenye thamani ya shilingi milioni 26,539,000. Changamoto kubwa wakati wa utekelezaji wa mradi huu ilikuwa ni miundombinu ya barabara, hasa wakati wa masika ambapo upatikanaji na ufikikaji wa eneo la mradi ilikuwa changamoto kubwa ambayo kwa kiasi kikubwa ilipunguza kasi ya mradi.
Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana amewataka wananchi kujenga utamaduni wa kupima afya ili taifa liendelee kupata nguvu ya kusukuma maendeleo mbele, huku akiwapongeza wananchi wa kijiji cha Ivilikinge pamoja na wadau mbalimbali wakiwemo wazawa wa kijiji hicho.
Iwe ni huduma za afya, tutaendelea kuleta wataalamu waliobobea mahali hapa, mfike kujiuliza, mje hospitali tupate ushauri mzuri wa kitaalamu. Ndugu zangu, hongereni sana. Hiki ni kitega uchumi cha kwenu, ni hospitali yenu ya hapa. Makofi mengi sana. Hapa ndio mmefanya la maana kabisa, yani tuite mwalimu, mwalimu na habari na kadato mwalimu. Tunawashukuru sana. Hii hospitali inatuheshimisha, inatupa heshima katika kijiji chetu. Tuna hospitali ya maana. Hata wananchi wa jirani wanakuja kupata huduma hapa. Lazima tuwe na mawazo makubwa. Napongeza sana mwenyekiti wa kijiji na serikali, lakini sisi serikali hatutasita kuhakikisha mahali popote kwenye mawazo mazuri ya wananchi, kuhakikisha serikali inakuja na kuchangia.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Ivilikinge hapa wilayani Makete, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele na hii ni TVE Habari.